Mpenzi mtazamaji wa Busokelo TV, karibu katika mwendelezo wa makala zetu za utalii zinazokujia kutoka hapa kila baada ya muda fulani. Na leo nakusogezea makala inayoelezea uzuri na upekee wa hifadhi ya taifa ya Kitulo inayopatikana katika maeneo ya mkoa wa Njombe na Mbeya. Hifadhi ya taifa ya Kitulo ilianzishwa mnamo mwaka 2005 ikiwa na lengo la uhifadhi wa maji kutokana na maporomoko ya maji yanayopatikana katika hifadhi hii, kama anavyoelezea muhifadhi mkuu wa hifadhi ya taifa ya Kitulo.
Kwa jina naitwa Theodora Aloisi, ni kamishna msaidizi wa uhifadhi na mkuu wa hifadhi ya taifa ya Kitulo. Hifadhi ya Kitulo ilianzishwa mnamo mwaka 2005 na ikiwa na lengo kubwa la kuhifadhi vyanzo vya maji. Maana yake ukija hapo ukiangalia hifadhi ya Kitulo ni tofauti sana na hifadhi zingine ambazo ukienda kule utatarajia kuona wanyama, lakini ukija Kitulo tarajia kuona uwanda tofauti na safu za milima ambazo zimekaa vizuri zinaenda mpaka milima ya Livingstone. Alafu vile vile kuna maporomoko ya maji makubwa sana. Kwa mfano kuna maporomoko makubwa ya Numbe ambayo yanakwenda mpaka mita 102. Hivyo tuna maporomoko mengine ya Mwakipembo na mengine madogo madogo, pia tuna mapango. Hivyo hifadhi ya Kitulo, lengo kubwa la serikali kuitenga hii ilikuwa ni kuhifadhi vyanzo vya maji, na ndio maana ukifuatilia kwenye historia mto Ruaha mkuu umeanzia huko Kitulo ambao ndio unapeleka maji kule. Kwa hivyo serikali ikaona umuhimu wa kuhifadhi eneo hili, maana kama hamna maji hata hao wanyama walioko maeneo mengine ni ngumu sana kupata malisho yao, kwa sababu hata malisho yanategemea maji. Vile vile ni hifadhi ya taifa ya Kitulo inapeleka maji mpaka Lake Nyasa. Hivyo maji haya yanakwenda mbali sana. Maji ya huku hayategemei kukaa kwenye msitu, yako kwenye miamba. Hivyo ukiharibu ile miamba hauwezi kupata haya maji. Ndio maana ya lengo kubwa la serikali kuitenga hifadhi ya taifa Kitulo, na kwa sasa hivi inapeleka maji, tuna imani yatafika mpaka bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo linategemewa litazalisha umeme mkubwa hapa nchini kwetu Tanzania.
Uzuri wa hifadhi ya taifa ya Kitulo ndiyo kitu pekee kilichofanya watalii wakaipa jina la bustani ya Mungu. Hii ni kutokana na maua mazuri yanayopatikana katika uwanda uliotawaliwa na mabonde na milima ya kupendeza machoni. Pasco Makumbule, mwikolojia wa hifadhi ya taifa ya Kitulo, anaeleza yale yanayopatikana ndani ya hifadhi ya Kitulo.
Naitwa Pasco Makumbule, ni mhifadhi daraja la pili ecology, Kitulo National Park. Hapa tupo katika eneo ambalo linaitwa Mwakipembo, lakini eneo kabisa ambalo tupo sasa hivi linaitwa Matamba Ridge. Hapa tulipo sasa hivi ndio mwanzo wa Matamba Ridge, ambapo kwa chini tunaona kuna uwanda wa nyasi, lakini pia kuna public campsite ambapo wageni wanafikia pamoja na bandas. Juhudi za serikali ziliona kwamba kuna umuhimu wa kuweka na kurudisha ekolojia ambayo ilikuwepo tangu mwanzo. Kwa hiyo kwa kupitia juhudi za serikali na wadau mbalimbali wa uhifadhi na shirika la hifadhi la taifa Tanzania, tulifanya zoezi la kurejesha wanyama ambao walikuwepo awali kabla ya kuanzisha hifadhi hii. Na katika uwanda huu tunaona kwamba kulikuwa ni eneo ambalo punda na swala walirejeshwa kwa mara ya kwanza mwaka 2018. Lakini pia mwisho wa matembezi haya ya kilomita 20 kuna Mlivili Caves, mapango ya Mlivili, ambapo kuna mapango ambayo yana muonekano kama pua ya binadamu na ambayo yanavutia sana. Lakini pia kwa uwanda huu kuna maporomoko mengi sana ya maji. Kuna poromoko la Mwakipembo ambalo lina boardwalk ya kufanya matembezi ya karibia mita 400 ambayo inavutia. Pia maharusi wanafanyaga shughuli zao pale za photoshoot pamoja na watu wengine. Kuna wanyama wa aina nyingi sana, kuna swala, kuna pundamilia, kuna sungura wengi sana, ndege ambao hawahesabiki, lakini pia kuna wanyama wadogo wadogo kama mbweha ambao wanapatikana kwa uchache sana. Pia tukiangalia kwa uwanda wa mbali zaidi kuna maua special ambao kuna uoto mwingi sana wa maua aina ya red hot pokers, ambayo inaota kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 4, ambao ndo kwa Kitulo National Park ni kipindi cha mvua. Lakini pia kuna waterfall au maporomoko ya maji marefu sana yenye urefu wa takriban mita 101 yanayopatikana Numbe na pia yanaitwa Numbe Waterfall na imezungukwa na kimsitu kidogo cha Numbe. Maporomoko haya ni mazuri sana, yanavutia na watalii wengi wanafika eneo hilo kwa ajili ya kushuhudia hayo maporomoko marefu.
Ukiwa ndani ya hifadhi ya taifa ya Kitulo, hutofurahia kuona maua mazuri pekee, bali utafurahi pia kumwona mnyama mwenye kupendeza, mnyama mwenye maringo machoni, naye ni pundamilia. Lakini utakuwa hujafurahi zaidi bila kumwona mnyama mwenye mbio zake akiwa porini. Huyu si mwingine bali ni swara, na wengine humuita mbuzi pori. Hifadhi ya Taifa ya Kitulo ina wastani wa kuingiza watalii 1200 kwa mwaka, huku wengi wao wakiwa ni wazawa. Hakika tumebadilika sana na kuvipenda vivutio vyetu vya nyumbani.
Tumekuwa tukiendelea kupata wageni na tunashukuru kwa wastani wa wageni 1200 na 1200 tumeweza kuwapata kwa mwaka. Lakini katika hawa wageni ukiangalia, pamoja na janga kubwa la korona lililotokea, utakuta kwamba wageni wengi walikuwa ni wale wazao ambao Watanzania waliweza kuingia wageni kama 900. Kwa hiyo wageni wa nje walikuwa wageni tu wapatao 150. Hivyo wageni wa ndani sasa hivi wamekuwa na mwitikio mkubwa, wanaweza kuingia ndani ya hifadhi. Na imani tukiongeza shughuli mbalimbali, tukawa na sehemu za malazi hawa wageni, tukapata na investors, wageni watakuwa wameongezeka zaidi.
Bwana asikwambie mtu, hifadhi ya taifa ya Kitulo unaweza ukafananisha na nchi za wenzetu zenye baridi kali sana. Tizama mahali hapa, huwezi kuona aliye mbele yako. Kinachoonekana ni ukungu uliotanda wa hali ya juu. Hivi vyote vinapatikana ndani ya hifadhi ya taifa ya Kitulo.
Kama unaona vizuri, kuna ukungu mzito sana ambayo ni cooling effect ambayo inatokea kutoka Ziwa Nyasa, kwa sababu mvuke unavyopanda katika msitu wa Livingstone, ambapo hapa ndo unapoanzia, unakutana na hewa ya baridi na hivyo mawingu yanaanza kutengenezwa kutoka katika eneo hili. Ndio maana tunaona kuna ukungu mzito sana. Lakini pia kama nilivyosema mwanzo, hapa ndo mwanzo wa msitu wa Livingstone, ambapo kwa ndani kuna wanyama wengi, kuna aina ya nyani mbalimbali ambao wanapatikana, lakini pia kuna aina ya nyani anaitwa kipunji. Jina lake la kitaalamu au la kisayansi inaitwa Rungwecebus kipunji. Anapatikana huku na yuko hatarini kutoweka duniani, na hivyo ni sababu mojawapo kwa nini hifadhi ilianzishwa kwa ajili ya kuendelea kulinda na kutunza wanyama hawa. Lakini pia kuna mnyama kama minde ambaye anajulikana kama Abbott's duiker, anapatikana katika misitu hii, lakini pia kuna nguruwe pori, kuna mbega na wengine ambao wanaishi katika misitu.
Ukifika hifadhi ya taifa ya Kitulo utapokelewa na vijana walio tayari kuitangaza hifadhi hii wanaojulikana kama Kitulo Band. Vijana hawa wapo maalum kwa ajili ya kuhakikisha Kitulo inafahamika ndani na nje ya taifa la Tanzania na mataifa yaliyopo bara la Afrika. Hakika wamefanya vizuri na kuifanya Kitulo izidi kuvutia.
Tumesimama kama kikundi cha waimbaji tunaofahamika kwa jina la Kitulo Bendi, na kundi hilo linaundwa na watu wanne. Lengo letu sisi kuimba nyimbo hizi za asili ni kutangaza hifadhi yetu ya Kitulo ili izidi kuwa juu zaidi. Hizi nyimbo tulianza kuimba mwaka jana kama mwezi wa 8 hivi. Kitulo hifadhi yetu hiyo, kwa pamoja tuitunze.
Watu wote mnakaribishwa, karibuni Kitulo. Watu wote mnakaribishwa, karibuni Kitulo Park. Kitulo, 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 Kitulo National Park.
Kitulo hifadhi ya Tanzania, tuna kila kujivunia.
Hifadhi ya Taifa ya Kitulo ndio hifadhi pekee inayopokea ndege kutoka katika mataifa mbalimbali barani Afrika na nje ya Afrika. Ndege hawa hufika na kupumzika pamoja na kuzaliana katika hifadhi ya taifa ya Kitulo.
Wengi hawajui kama ukiwa hifadhi ya taifa ya Kitulo unaweza kuona mlima Rungwe. Hapa mchawi ni hali ya hewa pekee. Ukibahatika kukuta hali ya hewa iliyotulia, unaweza kuona kwa uzuri kilele cha mlima Rungwe.
Ni sehemu ambayo unaweza kuona sehemu kubwa ya milima ya safu ya milima ya Livingstone, lakini pia kama kuna siku ambayo hamna ukungu sana, unaweza kuona mpaka mlima Rungwe kutoka katika boardwalk hii hapa ambayo tupo hapa kwa sasa hivi.
Amos Asajile, mratibu na mdau wa utalii kutoka Uyole Cultural Tourism, anaeleza yale anayoyaona ndani ya hifadhi ya taifa ya Kitulo kwa sasa.
Machache kutoka Uyole Cultural Tourism ni kwamba Kitulo ni moja kati ya hifadhi ambazo zinapatikana nyanda za juu kusini, ambayo kiukweli kwa sasa hivi imeanza kupata wageni ukilinganisha na miaka ya nyuma kidogo, na hii yote ni kutokana na wadau mbalimbali ambao wameweza kuweka nguvu katika kutangaza, lakini pia juhudi kubwa inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutangaza vivutio tulivyonavyo nchini Tanzania. Kwa kifupi ni kwamba tunatamani watu wengi waweze kutembelea vivutio vinavyopatikana nyanda za juu kusini, kwa sababu ni vivutio ambavyo ni vya tofauti. Kama ulivyoweza kuona ndugu mtazamaji wa Busokelo TV, unaona uwanda uliojaa maua, umeona maporomoko ya maji mbalimbali, lakini pia umeweza kuona wanyama mbalimbali ambao wanapatikana katika hifadhi hii. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania wote ili waweze kuja kujionea vivutio mbalimbali vinavyopatikana kwenye nchi yetu hii ya Tanzania.
Hifadhi ya taifa ya Kitulo bado inaendelea kuhakikisha inakuwa na wageni wengi na kuongeza pato la taifa kama linavyoelezwa katika ilani mbalimbali za serikali kuhakikisha utalii unakuwa nchini.
Utalii tunaendeleza hifadhi ya taifa Kitulo sasa hivi kama unavyofahamu, tunafanya kazi kwa kuzingatia pia ilani za serikali yetu kuu inasemaje. Hivyo utalii na yenyewe imepewa kipaumbele kwa maana kwamba serikali imeelekeza jitihada kubwa na imependekeza kwamba lazima watalii waongezeke. Hivyo kwa Kitulo, kwa sababu sisi tuko ukanda wa kusini, ni moja ya maeneo ambayo yanatakiwa utalii uongezeke. Na ukiangalia hifadhi za huku ziko chache, lakini hifadhi ya Kitulo tunajitahidi sasa hivi tumetangaza kwa kasi, wananchi wana uelewa mkubwa. Vile vile tunashirikiana na jamii jirani. Jamii jirani wamekuwa sasa hivi na mwamko mkubwa, kwa hiyo wanaona ni namna gani wanaweza kunufaika na kuhifadhi eneo hili. Kwa hiyo vijana wameunda vikundi, wanatunga nyimbo zao zinazohusu Kitulo, wanahamasisha wageni. Kwa hiyo tunapopata wageni tunawaalika. Vile vile na wazee vijiji vya jirani kama Mpangala hapo wameanzisha kikundi cha ngoma za asili, zilikuwa zinaenda zinapotea, lakini sasa hivi wamefufua.
Hifadhi hii ina uwanda wa tambarare, mabonde, vilima na maporomoko ya maji ndani ya msitu. Kuna miti aina ya saida yenye urefu wa zaidi ya mita 50, inakadiriwa kuwa mirefu kuliko yote duniani. Wenyeji wanauita uwanda huu wa Kitulo kuwa bustani ya Mungu, wakati wataalamu wa mimea wanauita Serengeti ya maua. Kitulo ni kivutio cha wataalamu wa mimea na wanaotembea milimani. Ni kivutio kikubwa cha wanaopenda kuangalia ndege. Ni maskani pekee Tanzania ya makundi ya ndege walio hatarini kutoweka kama vile Denham Bustard, Blue Swallow, Mountain Marsh Widow, Njombe Cisticola na walanafaka wa Kipengere. Aina mbalimbali za vipepeo, vinyonga, mijusi na vyura wanaopatikana wanaongeza utajiri wa kibaolojia wa bustani ya Mungu ya Kitulo. Hifadhi ya Kitulo ni hifadhi ya taifa la Tanzania iliyopo katika mikoa ya Mbeya na Njombe. Awali ilijulikana kama Elton Plateau baada ya mvumbuzi Frederick Elton kupitia eneo hili mnamo mwaka 1870. Mwaka 1960 shirika la chakula na kilimo duniani lilichukua eneo hili kwa ajili ya ukulima wa ngano na ufugaji wa kondoo wa sufu. Baadaye likageuzwa kuwa shamba la ng'ombe ambalo lipo hadi leo. Kutokana na umuhimu wa eneo hili, wadau mbalimbali wa mazingira walipendekeza eneo hili litangazwe kuwa hifadhi ya taifa ili kulinda umaridadi wa maua na mimea adhimu inayopatikana ndani ya eneo hili.
Mwaka 2005 Kitulo ilitangazwa rasmi kuwa hifadhi ya taifa, ikijumuisha sehemu ya eneo la shamba la mifugo, msitu wa Livingstone na bonde la Numbi, kiasi cha kilomita za mraba 465.4 ndani ya mwinuko wa mita 2500 hadi mita 3000 juu ya usawa wa bahari. Hifadhi hii inasifika kwa kuwa na maua aina mbalimbali na zaidi ya aina 30 hupatikana Kitulo pekee na maeneo ya kusini mwa Tanzania. Pia hifadhi ya taifa ya Kitulo ndiyo eneo pekee Tanzania ambalo ndege aina ya tandawili machaka huwa na makazi yake. Hawa ni swala, wanyama wajanja sana polini, lakini kamera yetu inafanikiwa kuwanasa na kukusogezea kukujuza yale yaliyokuwepo. Uzuri wa pundamilia wanaopatikana ndani ya hifadhi ya taifa ya Kitulo kama unavyowaona, wamenawili na wanavutia hakika. Hutotamani kwenda mbali kwa kuyatazama maua yanayopendeza machoni na kukufanya uondoe stress zote ulizokuwa nazo. Hakika huu ni uzuri wa hifadhi ya taifa ya Kitulo. Maporomoko haya ya maji yanakufanya uyatazame wakati wote yakiporomoka, lakini ubaridi wake unatamani kuyagusa pengine na kuyaweka kinywani. Hakika hifadhi hii inaridhisha uwapo ndani ukitazama na kurefusha macho yako. Unaweza kutembea kwa miguu ukiwa ndani ya hifadhi ya taifa ya Kitulo, lakini unaweza kutumia usafiri wa gari maalum kutoka katika hifadhi hii na ukatembezwa kujionea yale yaliyomo ndani ya hifadhi ya taifa ya Kitulo. Mtazamaji wa Busokelo TV, asante kwa kuwa nasi toka mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Nikualike tena wakati mwingine kuja kutazama makala zingine zinazokujia kupitia Busokelo TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusiana na masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya utalii. Mimi ni Ramadhani Kassim.